Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ila yawmiddin, wa ba'd. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika halaka hii ambayo leo insha Allah kwa tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala napenda kuangazia katika kitu ambacho labda tungekiita what is the influence of Islamic civilization on Western society, ni ipi athari ya utamaduni wa Kiislamu kwa jamii ya wa Magharibi. Lakini katika kuliangalia swala hili nitatazama kipengele kimoja tu kwenye halaka hii, kwani mambo ni mengi sana ambayo yanahitaji halaka nyingi sana kutizama athari za utamaduni wa Kiislamu juu ya jamii ya wa Magharibi. Kipengele ambacho napenda kukitizama leo ni swala zima la infaq, yani kutoa katika kusaidia jamii, kuwekeza katika vizazi vinavyokuja, au kwa lugha nyepesi kabisa sisi kwenye fiqh ya Kiislamu tunaita suala la waqf. Wakfu katika Uislamu imekuwa ni sehemu kubwa sana katika maendeleo na ukuzaji wa hadhara ya Kiislamu ama utamaduni wa Kiislamu, na imeleta athari kubwa sana katika jamii ya Magharibi kama tutakavyoona kwenye mazungumzo nitakayokuwa na yaelezea na kuyatolea mifano kwenye halaka hii biidhnillahi taala. Lakini kwanza kabisa napenda nirudi nyuma kidogo kufahamu jamii hii ya Kiislamu jinsi ilivyojengeka katika misingi ya kutoa, kwa sababu suala la wakfu ni suala la kutoa, na utoaji ni utoaji ambao unahitaji kuwa na misingi ya imani thabit, imani ya dhati, imani ya kuamini kwamba kile unachokitoa chochote basi kuna malipo yake ya zaidi ya kile ambacho wewe umekitoa, ambayo hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni inaambatana kutoa pamoja na imani. Kwa hivyo napenda nianze kabisa kwanza katika ufunguzi wa Qur'ani, kwa maana katika sura ya pili ya Qur'ani, yani Suratul Baqara, kwenye aya za mwanzo mwanzo kabisa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaelezea ama kuzielezea sifa za waumini wa kweli kabisa ni pale alipotuambia alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii aya tunaona kwamba inazungumzia sifa tatu za msingi za hawa ambao ni waumini wa kweli. Sifa ya kwanza kabisa, wanaamini ghaib, wanaamini kitu wasichokiona, kwa maana wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala licha kwamba bado hawajamuona, pamoja na vitu vyote ambavyo tunatakiwa kuviamini. Lakini la pili ni wanasimamisha swala, kwa maana ndiyo mawasiliano baina ya waumini na Mola wao na Muumba wao baina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la tatu alilofuatia baada hapo ni kutoa. Kwa hivyo utaona hapa mambo jinsi yalivyofuatana, na hizi ni aya za mwanzo kabisa katika Surat Al-Baqara, na ni katika kuelezea sifa za waumini wa kweli. Kwa hivyo swala la kutoa ni swala la msingi kabisa ambalo limeambatana na imani na limeambatana na ibada ya swala. Kwa hivyo haikamiliki imani ya muumini ya Muislam ila awe ni mwenye kutoa vile vile. Pia tunafahamu kwamba kutoa kwa maana zaka ni katika zile nguzo tano za Kiislamu ambazo vile vile imani ya Muislamu inakuwa bado haijakamilika kama si mtoaji wa zaka au sadaka na mfano wa vitu kama hivi. Lakini pia katika sura hii ya Al-Baqara ndani yake katika aya zinazofuata zimesheheni aya nyingi sana zinazozungumzia masala ya kutoa katika lugha tofauti tofauti, kuanzia aya ya 100, aya 261 takriban mpaka unakwenda kumaliza Surat Al-Baqara. Aya nyingi sana ambazo zinazungumzia masala ya kutoa kwa namna mbalimbali, kwa kupiga mifano kwamba wenye kutoa ni mfano wa punje au mfano wa tembe moja ya mahindi ambayo unayoipanda, na tembe ile inatoa mapunje au mashuke saba, na kila shuke moja linakuwa lina tembe zaidi ya 100. Yani alhasili ni mahesabu makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano ili tuweze kufahamu kwamba katika kutoa kuna fadhila nyingi sana na kuna malipo makubwa sana, na Mwenyezi Mungu akaendelea kuhimiza kwamba wale wenye kutoa atakuwa anawalipa malipo yaliokuwa ni makubwa sana. Kwa hivyo Aya kama hizi zinazopatikana katika Sura al-Baqara na katika sura nyingine nyingi sana katika Qur'ani, maanake ni mamia ya aya zinazozungumzia masala ya kutoa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiachia hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo nazo pia zimekuja kuhimiza Waislamu kuwa ni wenye kutoa, ni wenye kusaidia, ni wenye kufanya infaq, ni wenye kutoa zakat, ni wenye kutoa sadaka na mfano kama hiyo. Lakini pia kuna masala mengine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea malipo endelevu ya mja hata baada ya kwamba ameshakufa atakuwa akivuna malipo ya amali zake anazofanya, ikiwemo miongoni mwa hayo malipo endelevu malipo ya kutoa vile vile ambayo inaitwa sadaqatun jariya, yani sadaka endelevu. Kwa hivyo katika mahimizo kama haya na katika sira tulizoziona za masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi walivyozifahamu hizi aya pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi, sote tunakumbuka kwamba masahaba walikuwa wakishindana na walikuwa wakienda mbio sana katika ushindani wao kwenye suala hili la kutoa. Kila mmoja alikuwa anataka kumshinda mwenzake kwenye kutoa, na walikuwa wakifanya vizuri kabisa katika jambo kama hili. Sasa katika hali kama hii ya utamaduni huu ambao umejikita kwenye hizi aya za Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na matendo ya masahaba, pamejengeka utamaduni kwamba Waislamu wamekuwa ni watu wenye kutoa, yani wamekuwa ni watoaji katika jamii ya Kiislamu. Lakini pia ukiangaliwa katika jamii nyingine pia inaonekana kwamba Waislamu ni jamii inayopenda kutoa. Katika mojawapo wa taarifa zilizotolewa Marekani mwaka jana zinaonyesha kwamba katika 2% ya Waislamu wanaopatikana pale Marekani, ikilinganishwa na pesa zilizotolewa katika charity, yani katika njia za sadaka ama njia za kheri mbalimbali, serikali ya Amerika imeona na imegundua ya kwamba Waislamu ambao ni 2% peke yake, lakini mchango wao katika kutoa pesa zote zilizotolewa katika njia za kheri, kwa maana charity kule Marekani, basi mchango wa Waislamu ulikuwa ni 20%. Yani ni sawa na kusema kwamba Waislamu kila mmoja anatoa mara 10 ya ile idadi yake ama idadi ya Waislamu iliyoko kule. Yani mathalan lau tuchukulie kwamba katika kila watu 100 Marekani, watu 98 ni wasiokuwa Waislamu na watu wawili tu ndio ambao ni Waislamu. Lakini katika kila dola 100 zilizokusanywa kule Marekani ambazo zimetumika katika njia za kheri na za kusaidia na za sadaka, basi katika kila dola 100 pameonekana kwamba kuna dola 20 zilizotoka kwa Waislamu ambao ni wawili peke yake. Yani ina maana kila Muislamu mmoja alikuwa anatoa dola 10. Hii ni idadi kubwa sana ya utoaji, na hii imefanya serikali ya Amerika kushangaa sana kuona jinsi gani Waislamu ambao wako mstari wa mbele katika suala la kutoa na wanasaidia bila ya kujali. Na mifano iko mingi sana, lakini tukirudi nyuma kidogo katika historia, napenda kutizama katika taasisi za kielimu ambazo tunajivunia nazo sisi Waislamu, hususan taasisi ya Al-Azhar Al-Sharif au chuo kikuu cha Al-Azhar kinachopatikana pale nchini Misri. Chuo hiki ambacho kwa hakika kina umri mrefu sana tangu kuanzishwa kwake, takriban kina miaka sasa isiyopungua 1100 na kitu. Na chuo hiki tangu kilipoanzishwa mpaka leo hii na bado kinaendelea kutoa huduma za kielimu mbalimbali na nyinginezo. Chuo hiki kiliasisiwa na kuanzishwa kwenye misingi ya wakf, kwa maana ni Waislamu waliokuwa wanajitolea na kusaidia na kutoa mali yao na pesa zao kwa ajili ya kuisimamisha taasisi kama hii ili endelee kufanya kazi. Kwa hivyo taasisi kama hii imekuwa ikifanya kazi na kutoa huduma zake kwa takriban miaka 1100 na kitu, miaka yote hii ikiwa inatoa huduma zake hizi katika misingi ya wakf, kwa maana inajiendesha kwa ajili ya wakf ambao ni mali ya Waislamu waliotoa. Tunafahamu ya kwamba katika ilmu za Kiislamu mbalimbali, hasa ilmu ya fiqhi, ndani yake pamesheheni milango inayozungumzia masala ya wakfu. Swala la wakfu katika fiqhi ya Kiislamu ni swala moja kubwa sana na limezungumziwa na wanazuoni kwa mapana na marefu. Ndani yake utakuta habari nyingi sana zinazohusiana na wakfu ni kitu gani, mtoaji wakfu ni nani, mwenye kusimamia wakfu ni nani, wakfu inawekewa kitu gani, usimamizi wa wakfu unatakiwa uwe vipi. Yani masala mengi na mbalimbali yanayohusiana na usimamizi huu wa wakfu.
Sote tunakumbuka kwamba miongoni mwa masahabu waliokuwa wakitoa sana, ukiachia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Sayyidina Umar, lakini pia Sayyidina Uthman ibn Affan alijulikana kwamba ni miongoni mwa masahaba waliokuwa wakitoa sana. Kwa hivyo katika nafasi alizokuwa nazo Sayyidina Uthman katika kutoa na kuweka mali yake kwenye wakfu, bado imeonekana wakfu za Sayyidina Uthman zipo mpaka leo hii zinaendelea. Unapokwenda pale nchini Saudi Arabia, mjini Madina pale, utakwenda kukuta kuna jumba moja la ghorofa refu sana, zaidi ya ghorofa 15, jumba kubwa kweli kweli, yani la mabilioni na mabilioni ya pesa. Jumba lile lote limejengwa kwa mali ambayo ni wakfu iliyotokana kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, na limeandikwa kabisa pale kwa wazi kwa hati za kuonekana vizuri kabisa, Waqf Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ni ishara kwamba Waislamu wamekuwa ni watoaji miaka yote hiyo tangu miaka 1400 iliyopita mpaka leo hii, na bado Waislamu wanaendelea kutoa. Na katika swala hili la wakfu hii ya Sayyidina Uthman ambayo bado imeonekana ipo mpaka sasa, hapa pia ni ishara nyingine, sio tu kwamba Waislamu wanatoa wakfu kwa wingi na kwa hali ya juu kabisa, lakini pia Waislamu wameonyesha uaminifu wa hali ya juu katika kulinda ile mali ya wakfu. Wa ila mali ya wakfu haya ya Sayyidina Uthman yasingeweza kudumu miaka 1400 wakati mtoaji wa wakfu mwenyewe hayuko kamwe. Zaidi ya miaka 1400 sasa, lakini mali yake bado yanaendelea kutunzwa, yanaendelea kudumu na yanaendelea kutoa faida na huduma kwa wale wakusudiwa ama wale walengwa ambao ni wanyonge na watu maskini katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo Sayyidina Uthman bin Affan bado mpaka leo anaendelea kutoa sadaka zake licha kwamba yeye amekufa zaidi ya miaka 1400, lakini anavuna sadakatun jaria kwa sababu yeye alitoa wakfu wakati wake yeye, na palipatikana watu ambao ni waaminifu kizazi baada ya kizazi wakawa wanaliendeleza jambo kama hili. Kwa hivyo Waislamu wamejenga utamaduni huu ama wamekuwa na utamaduni huu ambao ni sehemu ya Islamic civilization, sehemu ya utamaduni ama hadhara ya Kiislamu, ya kwamba wanaendesha shughuli zao, wanaendesha taasisi yao na wanaendesha mambo yao kupitia mfumo huu mzima wa wakfu. Na mfano wa chuo cha Al-Azhar ichukuliwe pia ni mfano namna ya kuendesha taasisi za Kiislamu kwa njia za wakfu, lakini kwamba haishii hapa kwenye Azhar. Mifano iko mingi sana mingi sana katika nchi mbalimbali za Kiislamu. Ukienda nchi za Turki, nchi za Pakistan, nchi za India, nchi za Saudi Arabia, nchi za Oman, hata hapa kwetu Afrika Mashariki pia. Yani swala la wakfu ni swala kubwa sana. Sisi tunafahamu kwamba hapa nchini Kenya kuna kitu kinachoitwa the Waqf Commission of Kenya, yani kamisheni ya wakfu ya Kenya. Commission hii ya wakfu inasimamia mali ambayo imetolewa na Waislamu kwa ajili ya kusaidia wanyonge miongoni mwa wanajamii ambao hali zao ni ngumu. Wakfu ya Kenya inavyojulikana hivi sasa kwa takwimu ya miaka miwili au mitatu nyuma iliyopita, ilionyesha kwamba inamiliki si chini ya pesa bilioni 10, yani Kenya shilling, au zaidi ya bilioni 10, yani katika ile kutathmini haraka haraka zile assets, yani mali ambayo ni mali ya wakfu iliyoachwa na Waislamu hapa nchini Kenya. Mengi katika hayo yanapatikana mkoa wa Pwani, yani sehemu za Mombasa, Malindi, Lamu, lakini pia sehemu nyingine za bara zinapatikana wakfu kama hizi. Lakini pia ukitazama upande wa pili tu hapa Zanzibar, kadhalika pale kunapatikana kamisheni ya wakfu na mali ya amana ambayo nayo pia inakadiriwa kuwa na mali mengi sana. Yote haya ni mali ambayo yameachwa ama yametolewa na Waislamu katika vizazi vilivyotangulia vilivyopita kwa malengo na makusudio ya kusaidia wanyonge miongoni mwa jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo huu ni utamaduni mkubwa sana wa kusaidiana, wa kuangalia wale ambao wenye hali mzito. Kwa hivyo Waislamu miaka yote hii umekuwa na utamaduni kama huu wa kuendesha shughuli zao ambazo ni shughuli za kimaisha, ni taasisi za kielimu, taasisi za kijamii na mfano wa vitu kama hivi. Waislamu Kama tunavyofahamu katika historia waliwahi pia kutawala sehemu nyingi sana katika sehemu za magharibi, hasa pale walipokuwa wanatawala sehemu za Andalus ambayo leo hii tunasema ni Spain na Portugal, yani nchi ya Uhispania na nchi ya Portugal ama Portuguese. Huku ni, ama hizi ni sehemu ambazo zilizowahi kutawaliwa na Uislamu kwa takriban miaka 800, kuanzia karne ya 8 mpaka karne ya 15 miladia. Yani mwisho wa Uislamu kumaliza ama kuanguka kwa utawala wao pale ilikuwa ni mwaka 1492, yani takriban mwisho wa karne ya 15 kuingia karne ya 16. Lakini katika kipindi hichi ambacho Waislamu wamekuwa wametawala pale miaka 800, waliweka influence, waliweka taathiri kubwa sana katika jamii ya Wahispania na Waportugali, yani jamii wa Andalus. Na athari hii haikuishia pale. Athari hii pia ikaenea katika nchi mbalimbali ambazo tunaita nchi za Ulaya Magharibi, zikiwemo nchi za Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, ambazo pia athari hizi baadaye zikahamia kule kunakoitwa ulimwengu mpya, kwa maana Marekani na Kanada, baada ya watu wengi sana kutoka nchi hizi za Magharibi kuhamia nchi kama hiyo, yani nchi kunakoitwa ulimwengu mpya. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu, yani wa Magharibi, nao walibeba athari kama hizi mbalimbali ambazo waliona kwamba ni vitu vyenye maana katika maisha yao na wakazichukua, pengine bila ya wao ku acknowledge ama kutambua ama kubali kwamba hizi ni miongoni mwa athari tulizozichukua kwa Uislamu, lakini wao wamezichukua na wakawa wanazifanyia kazi. Kwa mfano ambao napenda kuutumia hivi sasa wa jinsi gani hadhara ya Kiislamu, utamaduni wa Kiislamu umeathir utamaduni wa kimagharibi katika swala hili la wakfu, swala hili la kutoa, ni pale palipoanzishwa nchini Uingereza leo chuo ambacho wenyewe wanasema ndio the oldest university in Europe, yani ndio chuo kikongwe zaidi cha katika vyuo vikuu pale nchini Ulaya ama nchini Uingereza. Ni chuo gani hiki? Ni chuo kinachoitwa Oxford University. Ni kweli Oxford University ni katika yani the oldest university in Europe, ni chuo cha kwanza kabisa pale Ulaya. Lakini chuo hiki tukiwauliza kina miaka mingapi, watatuambia kina miaka 500 takriban. Sasa chuo hiki ambacho ndio chuo cha kwanza kabisa cha zamani na kikongwe chenye umri wa miaka 500, vipi utakilinganisha na chuo cha Azhar mfano tu ambacho kina umri wa miaka 1100? Ina maana Waislamu katika kipindi cha miaka 600 wamekuwa wana chuo kikuu na wamekuwa kikiendesha chuo chao kikuu kupitia nidhamu ya wakfu. Wakati huo wote wa miaka 600 wazungu na watu wa magharibi hawakuwa na chuo kikuu hata kimoja, wala hawakuwa wanajua namna ya kuendesha vyuo vikuu au namna ya kusimamia taasisi au namna ya kuwa na nidhamu au mfumo wa wakfu. Ni miaka 600 baadaye na baada ya kusoma kutoka kwa Waislamu pale nchini Andalus, ndipo wazungu nao wakaweza kujua kwamba ala, kumbe na sisi tunaweza tukaanzisha taasisi zetu za kielimu, yani vyuo vikuu. Ndipo wakaanzisha Oxford University. Na walipotizama Waislamu wanaendesha vipi vyuo vyao na wakaona kwamba vinaendeshwa kwa njia na kwa mifumo ya wakfu, basi nao pia chuo kile wakakiwekea wakfu. Naam, leo ni kweli Oxford University imeishi na imesurvive takriban miaka hiyo 500, na chuo hicho kinaishi katika mfumo wa wakfu. Suala hapa, Oxford University wamejifundisha wapi kwamba vyuo vikuu vinaendeshwa kwa nidhamu ya wakfu? Jawabu nyepesi kabisa, Oxford University wamejifundisha kutoka kwa Uislamu kwamba taasisi endelevu zote zinaendeshwa kupitia nidhamu na mfumo wa wakfu. Hili jambo ambalo wamelisoma kutoka katika utamaduni wa Kiislamu. Kwa hivyo huu ni mfano tu wa haraka haraka ambao sasa baada ya hapo nchi za Ulaya mbalimbali wakaibuka na vyuo vikuu mbalimbali, na ikawa kile chuo kikuu kinachoanzishwa ama kinachoasisiwa kinakuja pia kwenye misingi hii ya wakfu. Kwa hivyo wamefahamu maana ya wakfu vizuri sana na wakaitumia wakfu katika maisha yao na wanaendeleza wakfu kisawasawa mpaka sasa wanaanza kuweka taasisi za wakfu mahsus ambazo zina ratibu na kusimamia fedha zinazotolewa kwa ajili ya wakfu Ili ziweze kuendesha shughuli mbalimbali za kitaasisi na za kusaidia jamii ya wamagharibi. Hili ni somo na hili ni fundisho kubwa sana ambalo wamelisoma kutoka katika utamaduni na hadhara ya Kiislamu. Lakini haikuishia hapo peke yake. Leo tunaona pia ya kwamba hata vyuo vikuu vinavyoanzishwa katika nchi zetu huku, hasa vyuo ambavyo vilivyoanzishwa na waliokuwa ni watawala wa kimagharibi kwa maana wakoloni, pia wamevianzisha kwa kutumia mifumo hiyo ya wakfu. Pengine baadhi yetu au wasiokuwa Waislamu huku wanaweza kaona ama wakadhania ya kwamba suala la wakfu ni suala ambalo limeletwa na wa magharibi huku kwa sababu wao ndio walioanzisha vyuo vikuu katika nchi zetu hizi. Lakini ukirudi nyuma tu kidogo utaona kwamba hapana, wa magharibi wamechukua somo hili la wakfu kutoka kwa sisi Waislamu na wao wakaliendeleza baada ya kuliona kwamba ni somo zuri lenye faida ambalo nao pia walikuwa wanalihitajia. Kwa hivyo utamaduni wa Kiislamu kwa hakika umeathiri jamii ya wa magharibi na jamii nyinginezo mbalimbali duniani kwa kuleta mambo ambayo ni mazuri katika jamii. Sio tu swala la wakfu peke yake, kama nilivyosema, utamaduni wa Kiislamu ama hadhara ya Kiislamu ina misingi mingi sana katika misingi ya ufanisi na kuleta uwiano na kuleta mshikamano wa jamii katika miongoni mwa umma wa Kiislamu na jamii zinazowazunguka. Leo hii nimezungumzia tu ama nimependa tu kuzungumzia kipengele hiki kimoja tu ambacho ni kipengele cha wakfu. Lakini kwa masikitiko, maal asaf, yani sisi leo Waislamu ni kama tumeacha utamaduni wetu huu wa wakfu na tumekuwa tunaingia katika taasisi ama tunaanzisha taasisi bila ya kulifikiria swala hili la wakfu, jambo ambalo linatumiza mbeleni kidogo. Tunakuwa na taasisi zetu, lakini baada ya muda mchache tunashindwa kuendesha zile taasisi kwa sababu hatukuziwekea misingi ya wakfu, tofauti na Waislamu waliotutangulia walivyokuwa wakifanya mambo yao, na tofauti na wa magharibi ambao wao wamekuja kusoma kutoka kwetu, sasa wanayafanyia kazi mazuri ya yale ambayo sisi tumekuwa nayo. Sisi bado mpaka leo vitabu vyetu vya fiqh vipo na wanafunzi wanaosoma vitabu kama hivi wanakwenda kusoma milango hii ya wakfu, lakini katika kuyafanyia kazi haya sisi leo kidogo tumekuwa tuko nyuma, na wanahitaji na sisi tuyarudie mafundisho yetu, tuyafanyie kazi ili tuweze kusimamia taasisi zetu vizuri kabisa. Na nipende kusema kabla sijamaliza halaka yangu hii ya leo kwamba Uislamu kama Uislamu ni dini ya binadamu wote, sawa mtu ameamini ama hajaamini. Imani inategemea qanaa ama kuridhika kwa kila mtu, lakini mafanikio, ufanisi na faida na maendeleo ya kawaida hasa ya kidunia yanayotokana na utamaduni wa Kiislamu, haya yanakusudiwa ni ya watu wote. Na ndio maana utaona leo hii katika miongoni mwa tamaduni za Kiislamu tulizonazo katika masala haya ya masala ya pesa ni hili swala zima la kukataza kwa ulaji wa riba na kusimamia ama kuibuka kwa taasisi za fedha za kisasa za Kiislamu na pengine hata zisizokuwa za Kiislamu ambazo zinataka kusimama kwenye misingi ya la riba, misingi ya bila riba. Kwa hivyo tunafahamu kwamba leo panaibuka taasisi za fedha zenye kuzingatia misingi isiyokuwa na riba katika nchi mbalimbali duniani, na wateja wengi sana wa taasisi kama hizi wanaonekana kwamba ni wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wanavutiwa na jambo kama hili, wanahisi na wanaona na wanakubali ya kwamba nidhamu ama mfumo huu wa bila riba ndio mfumo sahihi unaofaa binadamu. Kwa hivyo hii pia ni athari nyingine ambayo Waislamu wanaathiri wasiokuwa Waislamu katika miamala yao ya kila siku. Na mambo ni mengi sana, mengi sana, na inshallah biidhnillahi taala tutakuwa tunayazungumzia moja baada ya mingine katika halaka zitakazofuata kuelezea ni jinsi gani na ni athari gani ambazo utamaduni wa Kiislamu umeathiri katika jamii nyingine zisizokuwa za Kiislamu, kwa sababu urithi wa Kiislamu ni urithi wa kibinadamu, ni urithi wa huruma, ni urithi wa mapenzi na mshikamano, na ni urithi wa kuleta uwiano katika jamii zozote, Ziwe zinafuata itikadi ya Kiislamu au hata ziwe hazifuati itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo mambo ni mengi sana ambayo tutakao kuwa tunakuja kuyazungumzia inshallah katika hali zitakazofuata. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.